من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله faqad atayna ala Ibrahima alkitaba walhikma wa atainahum mulkan adhima. Sadaqallahu alazim. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, miongoni mwa maradhi yaliyoenea katika jamii zetu yapo maradhi mengi sana. Miongoni mwa maradhi hayo ni maradhi ya hasad. Na ni nini maana ya hasad? Maana ya hasad ni kumchukia mtu juu ya neema ambayo kuwa amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, na kutaka neema hile imwondokee. Na pia vile vile tufahamu kwamba hasad unaweza kumchukia mtu bila ya sababu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala asitujalie miongoni mwa watu kama hawa. Na pia vile vile tufahamu kwamba hasadi inakuwa na isharati, inakuwa na dalili zake. Vipi utajijua au vipi utamjua mtu ambekuwa ana chembe ya hasadi katika moyo wake? Kuna dalili zake. Usikose kufuatilia kipindi hichi cha hasad mwanzo hadi mwisho. Insha Allah tutazielezea dalili zake katika kipindi kinachokuja. Wa aktafi bihadha alqadr wa aqulu lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.